Ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika surati Baqara, kama sikosei ni aya 100 kama na 20. Baada ya billahi minash shaitani rajim, Allah anasema walan tardha anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, katu hawatoridhia Mayahudi na Wakristo, hawataridhia katika misimamo yenu, hawataridhia katika mambo mnafanya katika dini yenu, hawataridhia maisha ya Kiislamu mnayoishi, hawataridhia jinsi mnavyozilea familia, hawatoridhia jinsi mnavyokula, hawatoridhia jinsi mnavyofanyia wema kwa wazazi, kivyovyote kwamba walan tardha. Hii khitabu aliambiwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pamoja na umma wake kauli hii inatuhusu, ambao umma wake ni mimi na wewe. Walan tardha anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Kiswahili inabidi useme katu, they will never ever, hawatoweza kuwa radhi na nyinyi hawa mabwana Mayahudi na Manaswara mpaka mfuate nyendo zao, mpaka mfuate mila yao, mpaka mfuate mienendo ya maisha yao, mienendo ya dini yao, mienendo ya kila kitu chao wanachokisimamia. Unaweza ukashtuka, vipi bwana, mimi ni Muislamu, nitawafuata vipi wao? Shekhe, unaweza ikawa unaswali, unaingia msikitini muda wote, lakini maisha yako unayoishi, je, ni maisha ya Kiislamu? Jinsi unavolea watoto wako, je, unawalea Kiislamu? Jinsi unavyoishi na jamii mtaani kwako, unaishi nayo Kiislamu? Jinsi unavyoishi na mke wako au mke anavyoishi na mume wake, je, ni katika misingi na dini ya Kiislamu? Hatta tattabi'a millatahum, ili wawe radhi basi mpaka mfuate nyendo zao, ili wawe radhi mpaka mfuate mfumo wa maisha yao wanayoishi, ili wawe radhi na nyinyi, basi yale yote wanayofanya na nyinyi myafanye. Jibu wewe unalo nafsini mwako na sote tunalo, kwamba mfumo wa sasa tunavyoishi, huu mfumo wa kuigaiga, ili eti kwamba na mimi nionekane kwamba ni mtu wa kisasa, sijapitwa na muda, unajikuta unaingia katika kuwaridhisha na kuwafuata na kuishi mfumo wanaoishi wale wasiokuwa Waislamu. Allah alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ewe Mtume, hawa mabwana hawatakuwa radhi na wewe isipokuwa mpaka utakapoacha dini yako halafu ukafuata dini yao, mpaka ukaacha mfumo wako sahihi wa maisha unayoishi na kufuata mfumo wao wanaoishi wao. Lakini tambua kwamba inna dina alislam huwa dinu alladhi ama huwa alladhi as-sahih, dini ya Kiislamu ama mfumo wa maisha ya Kiislamu ndiyo mfumo pekee uliokuwa sahihi. Muislamu ama mtu anaweza kwamba kuishi na mfumo huo. Ukifuata matamanio ya wale wasiokuwa Waislamu, baada alladhi jaaka min alwahyi, baada ya kwamba Allah amekwisha kukufunulia wewe, amekupa wahi, amekueleza, malaka inda Allahi min waliyyin yanfauka, hakuna yeyote atakayekunufaisha. Tuangalie mifumo yetu leo tunavyoishi. Tunaishi kama Uislamu unavyotuhimiza? Tunaishi kama Uislamu unavyotutaka? Ama tunaishi kwa kuiga kwamba tuonekane na sisi ni watu wa kimaendeleo? Leo Tumeshindwa kutambua thamani za wazazi wetu. Leo tumeshindwa kutambua umuhimu wa wazazi wetu. Akapatikana jahili mmoja tu akabuni mbinu zake, akaweka kwamba kuna Mother's Day. Hivi unashindwa kweli kumtendea mama yako kheri wema mpaka usubiri ile siku ambayo umetangaziwa na wale wasiokuwa Waislamu? Leo tumegubikwa na wimbi hili. Leo unamkuta mtu amekaa na kufanya kadha, miss my mother, kitu kadha, mama. Huenda mama yako pia amefariki, wala ulikuwa huna hata maongezi naye na wala humjali mama yako kwa chochote. Huenda mama yako amefariki, ulikuwa humthamini kwa chochote, lakini kwa kuionyesha jamii ikusifu, unasubiri ile tarehe iliyowekwa na wasiokuwa Waislamu ndio unamkumbuka mama yako. Walan tardha anka alyahudu wala nasara hatta tattabia millatahum, katu hawatakuwa radhi Mayahudi na Wakristo mpaka mfuate mila zao. Leo na sisi tuko kwenye ndani ya fungo tatu, tunaelekea fungo tatu. Ni ule mwezi wetu kwenda kupalilia makaburi. Tafika tutakuta watu wanatoka wanakotoka kwamba yani tumejiwekea kwamba huu ndio muda wa kwenda kupalilia kwenye makaburi. Tumeipata wapi? Ila hali muda wowote, wakati wowote, saa yoyote, mtendee mzazi wako kheri, mtendee mzazi wako wema. Kama amefariki katangulia mbele ya haki, kithirisha kumwombea dua, kithirisha kumwombea msamaha kwa Allah. Waunge ndugu waliokuwa ndugu wa mama, marafiki wa mama, ishi nao vizuri, itakuwa umetenda fadhila kubwa sana kwa mzazi wako. Leo huenda mama yako yuko hai, ndugu yangu Muislamu, halafu huna hata habari naye mama yako, ima upo naye mjini au yeye yupo kijijini. Huenda baada ya miezi mitatu au miezi minne mpaka mama akazime simu kwa jirani akupigie. Ni muda mrefu mwanangu hujanipigia simu. Lakini kuna mtu anayekukosesha usingizi, kuna mtu anayekunyima usingizi. Huenda mpaka saa 6 saa 7 ikawa unaongea naye kwenye simu, na si mazungumzo ya kumridhi Allah, na si mazungumzo ya kumpendezesha Allah, lakini kwa sababu tayari umeishatekwa, mama anakuwa hana thamani, hana fadhila. Unasubiri siku mama ima afe, ndio ufahari wa kutafuta ng'ombe, wa kununua nyama, sijui mbuzi kukopa, ili nimalize msiba mama yangu, nimechinja ng'ombe kwenye msiba wa mama. Kwa nini usimpe hivi sasa wakati anaweza kula yeye mwenyewe? Tunasubiri mama amekufa ndio unakwenda kununua maua unayapeleka kaburini kwenda kuyaweka. Ya nini yale maua? Kwa nini usimpe ua lile akiwa yuko hai, akalishumwa akalinusa yeye mwenyewe, akasikia harufu ya ua lile kwamba mwanangu aletea zawadi? Leo ni wangapi tumetelekeza mama zetu? Hatuna habari nao. Tunasubiri siku ambayo tumewekewa na wasiokuwa Waislamu, Mother's Day, ndio umweke mamako kwenye profile picha, umeandika na maneno, lakini uthibitisho na ushahidi anayajua Allah ulikuwa unaishi vipi na mzazi wako. Ndugu zanguni, hebu tuwathamini mama zetu kabla hawajafa kama wako hai. Na wale waliokufa kwa kuwathamini kwetu ni kuwaombea dua na kuwatakia msamaha kwa Allah na kuunga undugu wale katika ndugu zao wakiwepo kina wajomba, kina mama mdogo, kina mama mkubwa na wengine wanaoendelea. Itakuwa umetenda kheri kwa mzazi wako kuliko kusubiria kwa mwaka mara moja. Kama hivi kesho kutwa tutatafuta majembe waliotangulia mbele haki, tunasema tunawapenda kwa ajili ya kwenda kupalilia makaburi yao, kwenda kulima. Lakini tambua ni muda wowote, wakati wote, Unatakiwa kumwombea msamaha mzazi wako na kumwombea dua mzazi wako. Hayo ndiyo mapenzi pekee, si mapenzi ya kumweka mama kwenye profaili picha. Hukatazi kumweka, hukatazi kumweka wala hukuzuiwa kumweka, lakini je, aliishi kwa mapenzi kama yale unayoyasema? Je, kumkumbuka huku mama, kwa nini iwe kwa mwaka mara moja tu? Kwa nini isiwe kila siku? Ndiyo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema kwamba hadithi iliyosimuliwa na Said ibn Khudri anasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, latattabi'unna sunana man kana qablakum shibran bishibr wa dhira'an bidhira'in hatta law salaku juhratu dhabbin lasalaktumuhu. Qulna ya Rasul Allah, alyahudu wan nasara? Qal faman. Mtume anasema mtafuata nyendo za wale waliokuwa kabla yenu, kila hatua kwa hatua. Yani wakifanya hivi na nyinyi mnafanya hivyo, wakifanya lile na wewe unaiga unafanya, kila watakachokifanya na wewe unafanya, mpaka watakwenda kuingia katika shimo la mburukenge na nyinyi mtaingia. Yani hata kama mtu anakwenda kukuingiza motoni kwa yale anayoyafanya yule unayemuiga, hata kama anafanya jambo la kumwasi Mungu la kukuingiza motoni, na wewe utaingia kule anakokwenda, kwa sababu umefanya nini? Ndiyo kiigo chako cha kumfuata. Maswahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni Mayahudi na Manaswara hao unaowasimulia Mtume wa Allah? Mtume akasema faman, ni kina nani kama sio hao? Bimaana hao ndio ambao kwamba tunakopi maisha yao, sisi tuyafanye ndiyo ya kwetu. Ndugu yangu Muislamu, muogope Allah, mche Allah, jikinge na adhabu ya Allah kwa kutenda yale kwamba ambayo anayaridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusifuate mienendo ambayo si katika mila zetu, tusifuate mienendo si katika dini yetu. Hukukatazwa kwenda kusengua kaburi lako, lakini mbona ni muda maalum umejiwekea? Mbona ni tarehe maalum zipo zimewekwa? Zina nini hizi? Zinahusiana na nini? Kwa nini sio kuwatendea wema wazazi, hususan ama mama, ni kwa kila muda, kila wakati, kila swala yako unaposwali? Kama mama yupo hai, muombee ithibati na afya, Allah amridhie katika amali zake. Kama mama amefariki, muombee msamaha, mtakie maghfira kwa Allah na kumwombea radhi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah amsamehe na amrehemu, ili Allah amweke makazi yaliyokuwa mazuri. Kwa nini ni siku maalumu? Kwa hiyo kama ni mtu wa adhabu, basi siku zote wewe ni mtu wa kuadhibiwa, halafu siku unayokwenda iwe ndio siku ya kwenda kufanya hivyo. Walilahi mathalul a'la, tunatoa mfano huo. Kuwapenda wazazi wetu na kuwajali si kuwabandika kwenye profile picha. Ndugu zanguni, muweke mzazi wako, na wala tusisubirie mpaka siku tuambiwe na fulani kwamba jamani, leo ni Mother's Day, tuwathamini wazazi wetu. Ndio utoke unakotoka unakwenda kumwangalia mamako. Utoke unakotoka, mama anatakiwa kutendewa kheri, kufanyiwa kheri kila wakati. Kumtendea wema mama ni katika wajibu mkubwa sana ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inahusisha na kumpenda pamoja na kumtii na kumthamini, kumhudumia mama na kumfanyia yale yote yaliyokuwa mema katika maisha yake. Huenda leo kama mamako yuko hai sasa hivi hapa, tunaweza tukaulizana, labda upo naye, yupo hai lakini huishi naye. Huenda mpaka muda huu hakuna hata mmoja ambaye amemjulia mama yake hali hapa tulipo. Allah situjalie tukawa ni miongoni mwa hao. Huenda yupo, lakini huenda kawa mpaka muda huu hakuna aliyemjulia hali mama yake ambaye kwamba yuko hai. Lakini yupo mtu Ameshaongea naye chini ya mara 4 mara 5 hapa, na kumuuliza ushakunywa chai, mchana utakula nini, jioni nikirudi kazini nikuletee nini? Mama kule hajawahi kuuliza hilo swali. Wewe ukiumwa unakwenda Aga Khan kutibiwa, lakini mama yako akiumwa, mama tafuta mwarobaini. Mama siku akifa, kutafuta ng'ombe kuchinja, kufanya ufahari kwenye 40, kwenye msiba wa mama. Ndugu yangu Muislamu, haisaidii. Haisaidii. Kama ni huyo mbuzi unaichinja kwenye msiba, ni hiyo nyama ya ng'ombe unaona kwenye msiba, mnunulie mama akiwa yuko hai na yeye ale. Hata ukija ukiwalisha watu, basi ni katika sunna zako, ni mwenendo umezoea kufanya hivyo. Lakini hujawahi kufanya hivyo, unasubiri mpaka mama afe ndio ufanye kitu fulani. Show off, unamuonyesha nani maisha yako haya? Tuwathaminini wazazi wetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ipo na Tirmidhi wanasema alqabidhu ala dinihi kalqabidhu ala aljamra, mtu ambaye ikiwa ameshikamana na msimamo wa dini, amesimama kwamba hili kwenye dini linafaa, hili halifai, mfano wake ni kama mtu ambaye kwamba ameshika kaa la moto, yaani muda wote zaka, hakuna ambaye anaweza kumbatia kaa la moto mkononi hata mara moja kati yetu, hakuna. Kwa hiyo ndio kama vile mtu akiwa yuko kakamatana na dini, kwamba akiambiwa hiki kinafaa anaachia, anaogopa kuungua. Ndugu zanguni, tuwaheshimuni, tuwapendeni, tuwatunzeni na tuwalee na kuwatakia kila la kheri wazazi wetu muda wowote, wakati wowote, siku yoyote, kila muda ukipata fursa, si kwa mwaka mara moja mpaka uambiwe na mtu ambaye kwamba sio Muislamu kakupangia muda wa kumjulia mama yako hali. Ndio wale wengine kwamba mtu anashindwa kuishi na mzazi wake na mama yake na babake nyumbani, anamchukua kumpeleka kwenye kituo cha kuhifadhia watu ili aenjoy maisha yake vizuri na mke wake, ili aenjoy maisha yake na watoto wake. Huyu mama hapa nyumbani si anatukera, huyu mama hapa nyumbani si hatupi muda wa kuenjoy maisha, ameshamaliza utu uzima wake, anafuata process, vipo vituo, unalipia kila kitu, unakwenda kumwona mako kwa mwezi mara moja. Mama ambaye kwamba alishindwa kulala kwa ajili yako, mama ambaye anajua muda huu mwanangu ubavu huu umechoka, nimgeuze upande huu. Mama ambaye alikuwa hali chakula mpaka wewe ule, kushiba kwako wewe ndiyo kushiba kwa mama. Leo tunadanganywa kuwafanya mama zetu kwa mwaka mara moja ndio kuwakumbuka wazazi wetu. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa, man ahaqqu nasi, ni yupi mwenye haki zaidi kwa kuwatendea wema? Mtume alimwambia ummuka. Thumma man, kisha nani? Akasema mara tatu ummuka, watatu nikatajwa mimi abuka. Mama alivyokuwa na daraja. Leo mama yako ambaye kwamba amekesha kwa sababu yako wewe, unakuja kumweka mama kwenye profile picha kuonyesha watu, huenda ameondoka hata hukuwa na radhi au hakuwa na radhi na mamako na wewe. Allah wasamehe wazazi wetu, Allah warehemu wazazi wetu, na waliokuwa hai Allah wape afya njema, na waliotangulia mbele ya haki basi Allah wajalie ni miongoni mwa watu katika watu wa peponi. Allah tudumishe katika nafsi zetu tuweze kuwasimamia wazazi wetu, tuweze kuwalea wazazi wetu, tuweze kuwathamini wazazi wetu, tuweze kuwajali wazazi wetu, tuweze kuwatumikia wazazi wetu kwa kadiri ya uwezo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha. Qultu ma qultu wa astaghfirullah ma qultu fastaghfiruhu lima sami'tu. Alhamdulillah, alhamdulillah al-fa'il mukhtar, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin safwatil abrar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah al-wahid al-ahad, wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan rasulullah sayyidus sanad. Usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallahi wa ta'atihi faqad faza al-muttaqun. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأعل بفضل كلمة الحق والدين. اللهم جئناك تائبين وفي عفوك راغبين، فعملنا بإحسانك وتولنا بنصرك، وول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وآمنا في أوطاننا ولا تفتنا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، وقض حوائجنا وحوائج جميع سائر المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم.